Mzee alikuwa anauliza vijana wake wako tayari sasa kwa ajili ya kazi, na kazi ni moja. Akaambiwa Emily, nenda na huyu jamaa anaitwa Blando, eh? Watu wetu wako tayari. Haya, let's go.
Bakit mo eh?
Mara Lockboy amekuja huyo. Eh bana, niko hapa. Eh?
Ano nangyari sa'yo?
Nini kimetokea mwanangu?
Ako nag-aalala.
Ulikuwa wapi toka jana? Ah, anapiga mayowe tu.
Tarantadong Miguelito!
Anasema yule mshenzi Miguelito, yule mpumbavu amenipiga mimi na kunitupa mimi kwenye matakataka, kwenye dampo mimi. Pumbavu, twende tena kuwasha moto. Akamwambia baba, haina haja. Nini? Anamwambia haina haja.
Buti na lang.
Ni jambo zuri, kuna mtu mmoja akaniokoa.
Pwede.
Sasa asingekuwa yeye, pengine ningekuwa nimekufa kwa sasa.
Tulong sa'yo, anak.
Nani alikusaidia mwanangu? Aliyekusaidia ni nani?
Natin
Ngoja niseme
isang good sa
kwamba ni jambo zuri, Roho Mtakatifu fulani hivi. Nataka kukutana naye huyo mtu mtakatifu.
Matakot, mabigyan ko ng konting pabuti.
Pengine nijaribu kumpatia shukrani. Anasema haina haja.
Ako na mismo magbibigay
Mimi ndio nitampatia zawadi huyo mtu pale muda utakapofika ulio sahihi.
when the right time comes.
Na zawadi ni kumuua, kwa sababu alimpiga. Yaani anampa shukrani ya kumuua. Jamaa anasema anajua
Hindi pwedeng wala tayong gawin sa nangyari.
hatuwezi kutulia tu hivi kwa kile kilichokuwa kimetokea chote hicho, na sitomwacha Miguelito aweze kuondoka kwa kile alichofanya kwa mwanangu.
Ang pasyente ang ginawa.
Lazima nimnyoshe mpumbavu.
Ando, tatawag
Pengine labda tumpigie simu Roberto. Haina haja.
Hindi ako makikipag...
Sitaki tena kwa ajili ya kuongea nao vizuri, kwa sababu wako katika nafasi wanafikiri kwamba wanaweza kufanya wanachotaka chochote kwa ajili yetu.
Pwede lang gawin kahit ano.
Eti Miguelito amevuka mipaka sasa, nitamfanya alipe mpumbavu huyo.
lang yung mga negosyo,
Fikiria kuhusiana na biashara yetu itakuwaje pale ambapo hao jamaa tunafaidika kupitia wao, kwa sababu wanatulinda. Anasema I don't care, sijali.
Ilalabas ko ang baho.
Hakika nitahakikisha kwamba nitatoa siri zao zote.
mga Guerrero.
Kama ukiwaangusha familia ya Guerrero, pia nao unaingia kwenye matatizo, na najua kabisa tutapoteza kila kitu. Na mimi ndo maana na hasira na Miguelito.
Ginawa niyo. Ando.
Lakini Brando, akili kwanza, usiruhusu hisia zikakutawala, kwa sababu tukiendelea kufanya, baba, mama yuko sahihi kabisa.
Tama si Mama. Lahat na
Tukianzisha ugomvi na wale jamaa, wacha wafikirie kama wao wako juu zaidi yetu sisi, kwamba hakuna namna yoyote.
naman para... Ano yun?
La, kama vipi sasa? Una mpango gani? Jamaa anamwambia sasa, sikiliza, kama nilivyosema,
May nakilala ako
nimekutana na mtu. Huyu mtu bwana, nitamtumia kwa ajili ya kumuua Miguelito.
para pumatay kayo.
Nitamtumia huyu mtu kwa ajili ya kumuua Miguelito. Lakini mzee akawaza, huyu mtu ni nani aliyekutana naye mtoto wake anataka kumtumia kumuua Miguelito? Na hataki kumwambia mama yake, kwa sababu akimwambia mama yake, mama yake atamwambia we koma, huyo mtu hafai, ni jini. Mama yake anamwogopa Tangoli, ni balaa. Bwana, upande wa pili kwa ambulance ilikuwa imekata nini black, na ndani kuna mama na mtoto. Afu ngome inaseleleka. Tangoli sasa akaanza mambo yake yale ya kudanki danki. Hakomi tu, mara ya kwanza alitua kwenye chumba cha mtu alikuwa amelala na mke wake, sasa hivi tena anaendelea kupita mitaa hiyo. Mitaa ya Uswazi bwana, mabati sio ya kuiamini, lakini Tangoli analuka tu. Luka tu unashangaa unatua kwenye chumba cha mtu. Balaa zito babake. Mambo ni mazito, bato linaendelea kuwepo kuisimamisha gari, lakini gari haieleweki, ambulance ishachoka hiyo. Gari ya kizamani lakini imepambwa pambwa tu hiyo. Tangoli huyo babake anaendelea kupambana, wajuba anaona mambo yameanza kuwa mazito haya. Nakwambia uswahilini huo leo ilikuwa ni papatosh. Ni varangati babake. Mara funguo imekatikia mama yangu, dereva akasema Mungu wangu hii gari sio. Bwana anataka kutikisa funguo pale gari hiyo, ndio mtu akaona bwana tujitoe mwanga, kabaki nayo dereva. Dereva ana roho ngumu kwanza akajitahidi. Mpaka sasa bado yumo yani. Wengine wote wameshaluka waliokuwa wanamsaidia. Anapambana kuokoa maisha ya yule mtoto, kwa sababu akiacha igali huyu mtoto na huyu baba na huyu mama humu ndani wote wamekwisha. Sasa inabidi apambane angalau. Sasa jamaa akaanza kuwaza, Mungu wangu, maisha yangu yenyewe ni ya muhimu na mimi na familia. Nikisema niokoe familia, maisha yangu, familia yangu kule itapata tabu. Mambo ni mazito sasa yanaendelea kuwepo. Mnyamwezi Tangoli anaendelea kupambana na hii ambulance iliyoletwa mpya kutoka kwa Devina. Devina mshenzi yule ameuza ambulance haina brake, ambulance imeshakongoroka, imepakwa rangi tu maskini. Mama hawezi, dereva akaona inatosha sasa, ikabidi achomoke. Sasa Tangoli ndio anaingia kimangoto. Anaambia sitaki kufa sasa. Kanyaga breki na wewe ngome imezinda. Tangoli akapiga mahesabu sasa hii gari ataipeleka wapi? Huku kuna hatari na Ngoma inapita hiyo, babake inaseleleka. Wewe peka anakwambia kapitia, anakwambia hizo kingo hizo, na anaambiwa kuna hatari ile eneo, lakini ndio anapita kule kule. Wanamuita Mr. Tangoli eh. Ngoma inaseleleka, yani nakwambia ni balaa tupu. Hii hapa anaambia sasa, sikiliza, shikeni vizuri, tutafute namna hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Sasa Tangoli anaendelea kutoa msaada. Tuone, akaanza kuangalia kila anaposhika panapungunyuka. Yaani nakwambia hii gari ni mbovu ambavyo haijawahi kuonekana mbovu. Akaambia sasa sikiliza, shika vizuri eh. Tangoli anataka kufanya jambo hapa. Akapiga kaloki ule usukani katika target nzuri pap, ili ukae kwamba imenyooka. Sasa imefika sehemu ambapo anajua ni distance ndefu hapa, ambapo kwamba hapa ni pamenyooka, hakuna kona. Kwa hiyo ina maana ile gari inakaa katika ule usawa ule ule inatembea. Sasa Tangoli anacheza na mchezo mmoja wa hatari sana hapa, asikwambie mtu. Akapiga hesabu, akaangalia, akaona ngoja. Anaingia sasa kule ambako wale watu. Anaambia haya, mtoto kwanza. Ehe, mtoto yuko wapi? Inabidi mluke. Anasema ndugu yangu naenda kufa. Ambia mtoto wetu, mtoto wetu, sikiliza. Akaambia naomba mwache mtoto kwangu, nitamuokoa. Haya, mruke nyinyi kwa sababu mnaweza kuruka. Akaambia mzee, tangulia kwanza wewe, usijali. Mtoto wangu namwacha na mke wangu. Mzee changamka wewe. Akapushua mzee kukuru kankara kankara, akatua. Kabaki mama. Akaambia mama, mwanangu. Akaambia trust me, niamini mimi. Mama niamini, huyu mtoto mtakuwa naye salama. Be careful, luka wewe. Mama anamwacha mtoto na mtu ambaye hamjui ndani. Akamsukuma kankarakacha huko huko, bora ukaumie mguu lakini utatoka salama. Sasa Mnyamwezi kabaki na mtoto, afu kule ngoma iyapo babake. Wanamuita Mr. Tangoli, mzee wa michezo michafu hii. Mtoto analia lakini yuko ndani ya mikono ya mtaalamu anaitwa Jesus Mnazareti. Bana, eneo hili kulikuwa kama kuna marekebisho hivi na watu walikuwa wanasema kuna hatari. Kwa hiyo ina maana hapa jamaa pale pale kanasa kwenye ile dubwasha ile ngwangala. Ile gari liende kapitia vitu hapa, kulikuwa kuna marekebisho huko eh. Na maana hama hiyo. Jamani mtoto wetu, jamani mke wangu tulia. Yule mwamba akasema atamuokoa lakini hatujui kama atapona. Jamani mtoto wetu, walikuwa wanampenda mtoto wao. Lakini kuna gari imekuja hapa. Tangoli ndio alikuwa amenantia kwa pale. Yuko na yule mtoto tena mpaka sasa hivi yuko salama bin Salim. Maana yule dereva nadhani alizihesabu target za bwana Tangoli akawa amepitisha ile duwasha pale kwa jamaa karuka. Sasa ngoma inaendelea, dereva inabidi asimamishe ile gari huyu jamaa atue. Baadaye jamaa akaamua kujiachia kimtindo. Inawezekana yule dereva hata alikuwa hajui kinachoendelea, maskini. Kwa Tangoli alitumia kama opportunity tu ile. Tofauti na hapo kulikuwa kuna msala. Tunashukuru sana Mr. Walimuita Mr. Sawa, jui kama huyu ndio Tangoli wengine. Tunashukuru sana mzee baba. Tunashukuru mno kwa wema uliotenda. Tunashukuru sana. Tangoli anaona watu wanamshukuru. Na anapendwa na watu kweli kweli. Anaona watu wanavyoendelea kuteseka, ambulance imeletwa mbovu na hapo ni mpya hiyo unaambiwa. Kampuni ukilifuatilia Devina Car ambalo lote halina hata kibali, yani ni muhuni mmoja tu hivi ambaye ndo afu serikali inampa tenda. Mtu ambaye hana vigezo, haijulikani hata anaagiza magari wapi. Niacheni bwana, haya mambo bwana ni hatari sana. Alafu ndo anapewa tenda hizo.
I need a massage.
Inaumiza. Haya, nataka masaji kidogo. Wewe Mea, masuala gani hayo ya sexual harassment?
Hindi kita kasuhan.
Tena wewe usinikome. Akachezea kitu nzito pumbavu. Alizani huyu ni rahisi rahisi. Balaa ndio linaanza upande wa pili. Wewe naomba pesa bwana, hatuwezekani wewe tunakusaidia sisi unatunyima pesa. Uwezo ukawa unapata pesa nyingi kuliko sisi. Kwa unaanza kwenda kinyume na mimi eh. Anasema tutatoa siri zote tunazozijua za kwenu. Jamani tunafahamu. Funga mdomo pale pale, barari kaanza. Nakwambia sasa mabaya yanaanza kuwakuta na hatimaye wale wanakamatwa kupigwa kipigo cha hatari. Tangoli anawaona watu anawajua kutoka ndani ya San Dimas. Pigwa vibaya sana. Anaenda kuwasaidia tena. Maskini wa Mungu. Ambaye msijali tutawasaidia.
Patahimikin niyo na ang mga Dimakulangan.
Sasa hili ni baraa hili. Sasa huyu Dimakulang inabidi auawe. Wakaagizwa watu kwa ajili ya kwenda kumuua Dimakulang. Lakini Dimakulang yuko mikononi mwa Tangoli. Shughuli inaanza kuwa nzito eh. Balaa ni zito hili. Endelea kuwa na mimi tuone. Leo Don Anita, Don Masini watajuta kumlaumu Tangoli. Lakini jamaa anawajibu wema, ndio uungwana huo kwamba hata kama watu wamekufanyia ubaya nini, sometime kama una nafasi wasaidie, alafu pita hivi. Jamaa ameona wasaidie tu, lakini hawa wazee hawana shukrani kabisa.
Walikuwa wakimlaumu Tangoli na kumchafulia jina, lakini na ni makosa ya mzee. Na tabia zake za tamaa, kutamani kitu ambacho hana uwezo nacho, alimuingiza binti yake kwenye kulipa deni moja kubwa sana. Mwisho wa siku maisha yake yakaishia pabaya. Mtoto wake naye kwa sababu ya umaskini ambao baba aliuleta nyumbani akaukoleza, akawa gaidi, naye mwisho wa siku akaishia kula kichapo, na aliyemuua ni bwana Santino. Lakini hiyo yote kwa sababu Santino naye alikuwa anajihami, kwa sababu asingemuua bwana mkubwa angeweza kumchapa risasi. Kwa hiyo ilikuwa ni ile tunasema self defense. Yes, katika episode inayofuata baki na mimi tuendelee kuenjoy.